Sanmam. Aşkta salıncak gibi sallanmam. O kadar cahilim
Okay, basi nikiwa kama nahodha wa jahazi hili la burudani, ninanyanyua nanga na kuruhusu jahazi la burudani liweze kusonga mbele zaidi. Ninakukaribisha katika sehemu ya 174 ya Love and Secret, yani 174 ya mapenzi na siri. Lakini hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713 098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya Tanzania. Ewe shabiki ambaye uko nje ya mipaka ya TZ na nje ya mipaka ya Afrika, basi ni vema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana.
ki hayalini bile kurmam.
Basi bila ya kukumalizia zile dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 174 ya Love and Secret, hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Ağlamam. Üstüm başım sevda için.
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa, ambapo Aldijan alikuwa anawashangaa mbona hawa wanakumbatiana kumbatiana vipi? Alimwambia huna sababu ya kuhofu tena. Alimwambia mjomba Ali, kwani huyu ni mpendwa wako? Ni mpenzi wako huyu mjomba Ali? Alimwambia hapana Aldijan,
Yok Alican. Sevda'nın başka bir...
Sevda ameshaolewa na mtu mwingine. Huyu si mpenzi wangu wala si mpendwa wangu, kwa sababu tayari huyu ni mke wa Yugal. Mara muda huo pia Ozlem alikuwa anafika, aliweza kumuona Aldijan wake. Alimwambia Aldijan, alimwambia ulikuwa wapi mwanangu?
Ya neredesin?
Nilikuwa na wasiwasi sana, uliniogopesha.
Alican
Alimwambia mimi na Aldijan tumekubaliana, tulikuwa tunacheza mchezo wa kujificha tukiwa tunaogopa sindano, na tumekubaliana kwamba tutakuwa pamoja.
oynamak istemiş. Oynadık. Diyorduk.
Ambia Ali, ulikuwa wapi lakini?
Geldim.
Aliambia nipo.
Benim amca iğneden korkuyor.
Anko Ali anaogopa sana sindano mama.
Ama ben onun eli ben
Kwa hiyo nimemwambia kwamba sindano haiumi, kwa hiyo atanishika mkono wangu ili sindano isiume.
İyi, tamam.
Basi vizuri, daktari anawasubiria huko, twende.
Doktor da onu görmek istiyor.
Hadi gidelim.
Vizuri, twendeni. Ah, nitaka kusahau kitu.
Siz de bütün gün çok...
Na wewe utakuwa umechoka sana kwa sababu siku nzima uko hapa. Mwanzoni ulikuwa unahangaika na Ali, then Aldijan, kwa hiyo na mimi utakuwa umechoka. Ni vyema ukaenda nyumbani kupumzika kwa sababu wote wako salama. Huna haja ya kuhofu tena. Alimwambia ni kweli, hata mimi nilikuwa saizi naelekea nyumbani pia.
Ben de...
Anajibu, lakini roho inamuuma kweli kweli, yani kale kawivu kama penzi bado kanamsumbua ingawa ameshaolewa. Anamwona Ali, Ozlem na mtoto wao wakiwa wameshikana mikono. Anaona kweli hapa mimi sina nafasi. Anakumbuka kauli ya Yugal, anamwambia hebu angalia hii picha vizuri, mama, baba na mtoto wako pamoja, wewe huna nafasi pale katika picha ile. Wewe utakaa wapi pale? Utaenda kuwa kama nani? Elewa hilo. Basi anaona kauli ya Yugali kama ina ukweli ndani yake. Ali anageuka nyuma kumwangalia mpendwa wake, lakini hakuwepo, alikuwa tayari ameshaondoka. Basi tunarudi kwa Yugali akiwa amemkamata yule dada ambaye alikuwa ameweza kumwekea sumu mjomba wake. Anamwambia naomba uniache niondoke.
Sadece bir can.
Alimwambia mpaka utakaponijibu, nipe majibu ambayo maswali nitakayokuuliza, zeni nitakuruhusu uweze kuondoka. Ni nani aliyekutuma uende kumuua mjomba wangu? Mjomba gani huyo?
Ne zehirlemesi?
Unamzungumzia sumu gani kwanza? Mbona sielewi unazungumza nini wewe? Basi nilimwambia hakuna shida. Kitu ambacho mimi ninamaanisha wala hakiko mbali sana. Hebu angalia kwanza hii.
Amcam zehirlenip öldükten
Kabla ya dakika 5 ya mjomba wangu kufariki, wewe ndo ambaye uliweza kumpelekea kahawa ambayo ina sumu ndani yake, na wewe ndo ambaye uliweza kumhudumia pale. Alimwambia kwa hiyo inahusiana nini? Mimi nilikuwa nafanya kazi katika ile hoteli.
Ben olmasam
Kama nisingemhudumia mimi, basi mtu mwingine angemhudumia.
tamamen bir tesadüf.
Labda ilikuwa ni bahati mbaya tu.
amcamı bir gün sonra
Ambia okay. Kwa hiyo Na wewe uliweza kuacha kazi baada ya mjomba wangu kufariki. Hiyo pia ni bahati mbaya.
Bunu sana
Nani ambaye aliweza kukuagiza ufanye hivyo? Ambia hutojibu eh? Ambia sap. Hebu mlete kwanza, onyesha, muonyeshe jambo. Hebu angalia kwanza. Walikuwa wamemteka mtoto wake. Maana asipojibu watamuua mtoto.
Kızına iyi bak.
Angalia vizuri, yule ni binti yako, si ndio?
Eğer
Kama hutoniambia ni nani ambaye aliweza kukuajili uweze kumuua mjomba wangu, huyo mwanao hautamuona tena, na kama ukimuona basi utamuona akiwa ni maiti.
adını söylemez, kızını bir daha
Kwa hiyo chagua moja, utatunza siri ya huyo mtu aliyekutuma ama umpoteze mwanao.
Kızımın saçını
Alimwambia hata unywele wa binti yangu ukiharibika, yani ukinyofoka, inakwambia nitawaangamiza.
yaparım.
eğer
Akamwambia hii inategemea na wewe, kama utaongea hakuna kitu ambacho kitatokea kwa binti yako, lakini kama ukiwa mkaidi hatutakuwa na jambo lingine la kufanya na hautakuwa kumlaumu.
Bilmek demek, ölüm fermanını imzalamak demek.
Amesema unapojaribu kutafuta taarifa fulani utajikaribisha kwenye kifo wewe mwenyewe, ni vyema ukaachana hivyo. Akaambia acha kutufikiria sisi, usijali kuhusu sisi, jali kuhusu binti yako. Wewe tupe majibu. Maswala kwamba tutakufa tutafanyeje, hayo hayakuhusu.
seni
Nani ambaye aliweza kuajili niambie?
Kurt Bey.
Alimwambia ni Mr. Kutbe ndiye ambaye aliweza kunituma. Je, una lolote hapo? Anapagawa. Kutbe. Kwa nini?
Neden?
Mbona kama walikuwa marafiki hivi?
Neden peki?
Kwa nini?
Tamam.
Ambaye mimi sijui. Na wala sitaki kujua.
Bilmek de sır en ağır yüktür.
Kwa sababu sitaki kubeba siri yoyote ile, kwa sababu siri ni mzigo. Na sitaki kubeba mzigo wowote sasa hizi. Kwa hiyo sitaki kujua. Mimi nilitumwa, nimetekeleza langu, basi inatosha. Basi tunarudi tena hospitalini ambako yuko Aldijan akiwa anacheza na gari zake.
Alican'ı hastaneye yatırmayacaklar mıymış ya?
Aldijani sidhani kama anaendelea kubaki hospitalini, anaambia hapana.
Yeniden kan alacaklarmış.
Wote hao itabidi mchukuliwe damu tena.
Nakil için hazırlıkları başlamış.
Tutaanza kwa ajili ya upandikizaji wa hiyo damu. Ila daktari amesema kwamba Aldijan atakuwa nyumbani kipindi ambacho tunasubiria majibu.
Bekleyebilir.
Anlamıyorum.
Unajua sielewi.
Uyumlu değil miydi?
Kwani bone marrow haijaweza kufanikiwa ama?
Sevda Hanım telefonda
Nimesikia Sevda alisema kwamba imefanikiwa.
Elik tuttu demek
Alimwambia kufanikiwa ni kitu kingine na kuweza kuona kwamba inafaa ama haifai ni kitu kingine.
canını bildikten
Lazima waangalie kama hiyo damu haina maambukizi na kama haina tatizo lingine lolote lile.
ne zaman nakil?
Basi Aldijan akiwa anaendelea kuchezea magari yake.
Ne oluyor? Sorun ne? Söylesene.
Tatizo nini? Niambie basi. Kuna tatizo lolote kwani?
olmayabilirmiş.
Ne demek bu şimdi?
Una maana gani kusema hivyo? Anasema mwanetu anaweza akafa Ali. Akamwambia hapana, huna haja ya kuzungumza hilo, wala usisubutu kuzungumza hivyo. Aldijan alichezea yale magari, mwishoni alikuwa kama vile amechoka hivi. Alimwambia ngoja basi nikazungumza na daktari, kama inawezekana basi ile jambo liweze kufanyika kwa haraka. Alimwambia hakuna njia nyingine, hatuna njia ya kuepukana na hili, hakuna njia Ali.
Neymiş peki?
Akamwambia njia gani nyingine ambayo ipo?
Söylesene.
Niambie kama kuna njia ambayo naweza kufanya. Alimwambia njia kama ingekuwepo basi ni moja tu.
İşi olursa
Kama Aldijan angekuwa na kaka, kama kakake angekuwa yuko hai, basi bone marrow yake ingekuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu asingekuwa na maambukizi yoyote yale.
kardeşinin
Sasa wewe mpaka uchunguzwe uangalie kama hauna infection yoyote. Aliambia mama, mimi nimeshachoka bwana.
Gelin bir tane.
Basi sawa, njoo mwanangu. Basi tunarudi upande wa pili wa Sevda akiwa ametoka hospitalini ambako yuko Aldijan. Mamake anamuita Sevda, ulikuwa wapi binti yangu?
Lakini Sevda hajibu chochote kile.
Kızın hali hal değil ki.
Anamwambia huyu binti sijui ana tatizo gani, lazima leo nikaongee naye nijue ukweli. Nini ambacho kinamsumbua? Kwa nini anatuficha hivi muda wote? Basi ilibidi aweze kuingia ndani aweze kuzungumza na binti yake, huku mzee Koksal akiwa ana mashaka kweli kweli. Basi aliingia ndani, anambia Sevda,
Sevda!
Sevda binti yangu,
Neredesin sen?
ulikuwa wapi?
Sabahtan beri neredesin?
Tangu asubuhi uko pa binti yangu, ulikuwa wapi?
Sevda?
Sevda, nakuuliza.
Hastanedeydim.
Anamwambia nilikuwa hospitalini mama. Mzee Koksal pia amejificha anasikiliza. Anaambia nilikuwa hospitalini ambapo
Ali'nin bir oğlu daha var.
Ali ana mtoto mwingine. Ali yuko na kijana mwingine tofauti na yule ambaye aliweza kuuliwa na mzee Koksal. Anamwambia na anaumwa sana.
Onun yanındaydım.
Kwa hiyo niliweza kuwa naye. We, ina maana Ali ana kijana mwingine? Aliambia ndiyo mama. Ali ana mtoto mwingine.
Saklamış.
Mke wake aliweza kumficha kwamba alikuwa na mtoto kwa sababu aliogopa pengine babangu angeweza kumuua tena mtoto wake.
Görünce kadın hamile olduğunu söyledi.
Kwa hiyo aliweza kumwacha bila ya kuzungumza chochote kwamba alikuwa na ujauzito. Mzee Koksal amezungumza na muumiza sana.
Anne, Ali'nin oğlu çok
Anambia mama, mtoto wa Ali anaumwa sana.
Oğlum hastalanmış gibi sarılıyorum.
Nafsi yangu inaumia. Naumia kama vile ni mwanangu. Sijui ni kwa nini.
Anneciğim.
Anaambia binti yangu, tulia basi. Huna haja ya kuhuzunika. Anaambia mami, nampenda sana Ali. Siwezi kuishi bila Ali mama.
Sen neden
Sasa kama kweli, kwa nini uliolewa na Uygar? Kwa nini?
Oğlum ölmesin diye.
Niliolewa na Uygar kwa ajili baba asiweze kuuliwa. Leo siri inavuja, mzee Koksal anasikia kwamba kumbe binti yake ameolewa ili yeye asiweze kuuliwa. Mama anashangaa pia, anamwambia unasemaje? Hebu sijakusikia, rudia tena. Anambia hebu achana hayo mama. Nilopoka tu. Forget it. Mama amini, kumbe binti yao ameolewa kwa kushinikizwa, sio kwamba yeye mwenyewe alikuwa anapenda. Sevda, una maana gani kusema hivyo kwamba baba yako asiweze kuuliwa? Hebu niambie.
Uygar biliyor anne.
Alimwambia mama, Uygar anafahamu kwamba baba aliweza kumuua mtoto Ali. Kwa hiyo aliweza kunitishia na hilo jambo. Alisema kama nisingeolewa naye basi angeenda kumwambia Ali na Ali angemuua baba. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina namna nyingine, nilimwacha Ali then nikaja kuolewa na Uygar ili kuweza kuokoa maisha babangu. Kama nisingeweza kuolewa naye basi Uygar lazima angeenda kumwambia Ali na Ali angeweza kumuua baba. Kwa hiyo sikutaka hilo. Kwa hiyo alichofanya ni kama vile ameniadhibu kwa makosa ya baba. Aliambia binti yangu, jamani, sikujua kama unapitia magumu kiasi hichi.
Sevdiğin adamı korumak için, babanı korumak için evlendin.
Aliambia kwa ulifanya hivi kwa ajili ya watu ambao unawapenda. Ulifanya hivi ili babako asiweze kuuliwa. Pole sana binti yangu.
Ben o gün gelinlik değil anne.
Anambia mama, ile siku ambayo niliweza kuvaa gauni la harusi, kwangu ile alikuwa gauni la harusi, ilikuwa ni kama sanda mama, na hii nyumba kwangu imekuwa kama vile kaburi. Aisee, maneno yanaumiza sana, yanachoma. Naambia mama, nateseka, mimi ni kama mzimu tu, yaani nafsi yangu haiko tena hapa, nafsi yangu inahangaika, haipo duniani wala haipo mbinguni. Ila anageuka anamwona mzee Koksal, kumbe alikuwa anamwangalia. Aliita baba. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 174 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 175 ya Love and Secret, yani 175 ya mapenzi na siri.